Upimaji wa wanafunzi kwa njia ya mitihani ya mara kwa mara kumetajwa kuwa chachu ya kuwaimarisha wanafunzi katika kufikia malengo yao pamoja na kuwawezesha walimu kutambua maeneo ambayo wanafunzi bado hawajawa na uelewa mzuri. Hayo yamesemwa na afisa miradi wa asasi isiyo ya serikali ya TEACHERS JUNCTION Njama Salum wakati akipokea ngao ya zawadi kwa shule za msingi zitakazoshinda mitihani inayoandaliwa na asasi hiyo katika kuinua kiwango cha elimu nchini.
Tutasimamia vizuri mitihani. Lengo kubwa, tukitengeneza vizuri misingi huku chini, hawa vijana kesho wakija kwako wanakuwa tayari wametengenezewa misingi. Tunawatengenezea mindset za kwamba elimu ni ushindani, ushindani kuanzia kwenye shule, kuanzia mwanafunzi kwa mwanafunzi. Kwa hiyo sisi kupitia Interschool kwanza hatusemi ipi ni shule ya kwanza. Kila shule inatengeneza mshindi, lakini kuna shule ambayo itaweza kupatiwa medali, lakini kuna shule ambayo itaweza kuweza kupata trophy.
Kwa upande wao, baadhi ya wamiliki wa shule wamesema wameamua kuunga mkono wazo la kuwapima wanafunzi kwa mitihani na kutoa ngao kwa shule zinazoshinda pamoja na zawadi kwa wanafunzi ili kuongeza idadi ya wasomi hapa nchini.
Mashindano kama haya yanahamasisha sana. Kama kuna kitu, mashindano yapo siku zote, lakini baada ya kushindana nini kinatokea? Unaona kwenye mipira kuna vikombe, kuna nini, na hata katika taaluma ya shule tunahitaji kuwa na vitu vingi kama hivi ambavyo vinawafanya watu wahamasike.
Sisi kama Mwandege Boys Secondary School tulivyopata hili wazo la Inter School Exams and Consultants, tuliona ni wazo jema kwa sababu litaleta ari ya wanafunzi kushindana kati ya shule na shule na kuleta mwamko wa wanafunzi kujifunza zaidi pale ambapo wanajua kwamba anashindana na shule nyingine.